Naitwa Zahra Hussein. Nilikuwa natafuta mtoto ndani ya miaka 5. Kila nikishika ujauzito unaharibika, na zimeharibika mimba mbili zilikuwa zinaharibika nikifikisha miezi 4. Nikaja hapa katika madhabahu hii, nikachukua leso na kalenda, nikachukua maji na mafuta, nikapita katika kisima kile kukanyaga maji, nikaenda zangu nyumbani.
Ndio.
Baada ya muda mwezi ukapita, ule mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikajisikia hali yangu sio nzuri. Nikaenda hospitali kupima, nikaambiwa nina ujauzito wa mwezi mmoja. Na hapo nikaendelea kutumia vifaa vile vya kiroho, maji na mafuta. Mimba haikuharibika tena, na Mungu akanijalia nikapata mtoto wa kike ambaye ndo huyu hapa, anaitwa Faraja. Nimekuja na mume wangu.
Naitwa Mohamed Ally. Wakati hizi mimba zinaharibika kweli nikosa amani sana.
Sawa.
Nikasema Mungu, sasa mambo gani tena yanatokea katika maisha yangu? Shangaa sikio akawa ametoka tu, hakuniambia anaenda wapi. Kumbe alikuja huku katika madhabahu hii. Basi baada ya miezi 2 akawa ameenda hospitali. Kwenda kule akapima, akaja jioni akaniambia, mume wangu mimi na mimba. Nikamwambia kweli? Kwa kweli sikuamini. Kama unaona kama ameujiza kwa sababu nimeshakata tamaa. Basi nikamwambia tuombe Mungu kwa sababu inakuja kisha miezi 4. Kama itaendelea basi tutajua ni kweli. Kweli miezi 4 ikapita, ikawa inaendelea vizuri, wa tano, wa sita. Nikaona hali inaendelea vizuri tu. Mwezi wa 9 mwaka jana, mwezi wa 12 tarehe 17 nikampeleka hospitali akajifungua mtoto wa kike. Kutoka hapo sasa nikamwambia sasa tukae at least baada ya kama miezi 3 tukatoa shukrani kule ulikwenda kanisani. Kwa ndio leo tukaamua ngoja tuje kutoa shukrani katika madhabahu hii. Kwa kweli naweza nikasema kwamba ukitanguliza imani kila kitu kinawezekana. Mtangulize Mungu mbele. Tuweke tofauti za dini na nini vitu vingine, Mungu ni mmoja. Ndio maana mimi mtu alipokuja hapa na leo nikabidi nije hapa. Mungu ametenda muujiza. Tunasema asante Mungu. Mungu apewe sifa.